Yes, Young Africans wafuzu robo fainali kwa mara ya kwanza baada ya kupita miaka 24 bila kufuzu hatua ya robo fainali katika michuano yote ya CAF Champions League. Young Africans leo wanafanikiwa kufuzu tena katika hatua hiyo katika kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kufanya hivyo mwaka 1998. Magoli ya Kennedy Musonda pamoja na Fiston Kalala Mayele yanaipaisha Young Africans kileleni kunako msimamo wa kundi lao na kuweza kufuzu katika hatua hiyo. Ni historia mpya kwa Tanzania kuingiza timu mbili hatua ya robo fainali katika michuano mikubwa ya Afrika, ambapo hiyo jana mpinzani wake wa jadi Simba Sports Club ametinga katika hatua ya robo fainali katika michuano ya kombe la mabingwa Afrika. Naam, Young Africans wamecheza hii mechi kwa hesabu kubwa sana katika vipindi vyote viwili, I mean kipindi cha kwanza pamoja na kipindi cha pili. Wameonyesha sura mbili tofauti, jinsi gani ya kutawala mchezo na kushambulia na pia jinsi gani ya kuzuia na kufunga duka lao vizuri kabisa. Ukitazama viungo watatu wakati wa Young Africans, Sure Boy pamoja Aucho, lakini pia bila kumsahau Bangala. Kipindi cha kwanza kilitawaliwa sana na mchezo mkubwa sana, lakini Bangala kwenye namba yake 6, wakati Khalid Aucho pamoja na Sure Boy walisogea juu kama namba 8, lakini wawili kazi yao hao kubwa ilikuwa ni kuconnect na kufanya pressing nzuri sana. Kipindi cha kwanza walikaa nyuma sana wakisubiri counter attack ambazo zilishindikana kwa sababu ya shape ya ulinzi ya Young Africans ilikuwa ni nzuri sana. Ukimwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa vizuri zaidi kwenye eneo lake la ulinzi. Kipindi cha pili cha Young Africans waliamua Kennedy Musonda hii leo na Jesus Moloko walivyokuwa wanafanya uwanja kuwa mpana zaidi, waliwalazimisha sana mafulbeki wa US Monastir kukabia pembeni zaidi na kufungua njia za pasi kwenda kwa Fiston Kalala Mayele. Lakini ukimtazama Kennedy Musonda, kasi yake, energy yake, upambanaji wake yupo direct sana. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kwa mabeki wa US Monastir kukabiliana naye. Lakini pia bila kumsahau Jesus Moloko. Usisahau kusubscribe Start Up TV ili uwe wa kwanza kupata yale yote mazuri kutoka kwetu hapa Full Time.